Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, maandiko anasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajari katika ndoto, katika maono, katika usingizi. Ukimjia mtu kitandani, anayafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Sasa leo Mungu ametupa neema tujifunze juu ya ndoto ya kuchota maji. Ina maana gani? Maji kiroho ni nini? Maji kiroho ni baraka. Maandiko yanasema Yesu Kristo ni maji ya uzima, maji yaliyo hai. Ukisoma kile kitabu cha Yohana, Yesu anakutana na mama Msamaria, tunaona anataka kumpa maji, lakini anamwambia maji haya unayoyachota kwenye kisima cha Yakobo ni maji ambayo ya ukinywa unapata kiu tena. Lakini Yesu akasema mimi ni maji yaliyo hai, ukininywa mimi hautopata kiu tena, au maji nikupayo mimi ukiyanywa hautaona kiu tena. Na tunaona mama anamwambia kwamba basi nipe hayo maji nisije nikaona kiu tena. Na ndio maana pale tunamwona Mungu au Yesu anamwambia amuite mmewe, na mwisho wa mwisho kuna mambo mengi yaliendelea, baadaye akawapa maneno yake. Maneno ya Mungu ni maji yaliyo hai, ni maji yenye uzima, maji yanayookoa. Lakini tunaona maandiko yanasema kwamba ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti nitakuwa pamoja nawe. Lakini pia anakuambia ujapopita katika maji mengi hayatokugharikisha, ujapopita katika mito hautoangamia. Kwa hiyo muda mwingine maji yanaweza yaonekane kama baraka, lakini pia maji yanaweza kuonekana kama laana. Sasa maji kuonekana kama baraka, ndoto hizo zinakuwaje? Unapoona unakinga maji kwenye tepu na maji masafi, au unaona unapewa maji na mchungaji masafi kabisa mazuri, au unapoona ni maji masafi mazuri yanatiririka kama kwenye mfereji, au unapoona maji ya mvua yanashuka yanakunyeshea, au mvua inakunyeshea. Kwa hiyo maji masafi au unaoga maji masafi ni ishara ya kujitakasa. Unakunywa maji masafi ni ishara ya kujitakasa, lakini pia na kupata uhai ndani yako, lakini pia kupata afya, maana maji ni ishara ya afya na uzima. Sasa unapoona maji machafu, labda unaoga maji machafu, unakanyaga maji machafu, unaogelea maji machafu, au upo kwenye maji ya mto, au umemezwa na bahari, au umezama majini, au upo kwenye swimming pool, upo unaogelea, ya maana hiyo yote ni ishara ya majaribu, ishara ya dhambi, ishara ya uchafu, ishara ya matatizo, ishara ya vikwazo. Maji mengi yoyote yanayotaka kuleta changamoto kwenye maisha yako, au unavuka juu ya mto unaona maji mengi, ina maana ni mto wa majaribu. Kwa hiyo maji yanaweza kuwa ya baraka na maji pia yanaweza kuwa ya laana. Kwa hiyo maji ishara yake ni ishara ya baraka, neema, uzima, utakaso, uhai kwenye kipengele kama maji umeyaona kwenye hali nzuri, nyeupe, ya kupendeza na kwenye mazingira salama. Lakini kama maji yanaonekana ni kama bahari au ni mto au unazama au ni machafu au unashangaa yanaleta mvua ya mawe yanataka kukupiga, jua hiyo ni ishara ya maangamizi, majanga, mateso, maumivu, kisasi, lakini pia na hasira ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo chunguza ni wapi, kama ni upande wa baraka, mshukuru Mungu na badili maisha yako kwa kuishi maisha masafi na matakatifu. Lakini kama upo kwenye upande wa laana, umeona ndoto inayoonyesha mambo mabaya, basi jitakase, omba rehema, naishi maisha masafi na matakatifu, na hapo ndipo utaanza kupata uhai na kuanza kusaidiwa na Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho haya yanayofundisha, maana Mungu ametupa neema ya kuweza kupata uhakika wa zile ndoto ambazo tunakuwa tunaota ila hatujui Mungu anakuwa na maana gani. Kwa hiyo tunapojifunza tunaweza kujua tupo kwenye position gani kwenye ulimwengu wa roho, ili tuweze kufanya marekebisho ya matendo ya maisha yetu ili Mungu aweze kuachilia baraka. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.